Madeni ni janga ambalo linawapata wengi sana, lakini nianze kusema katika madeni kuna madeni ya aina mbili. Kuna madeni yanayotokana na mtu kuwa na lengo la kufanya kitu kizuri, na kuna deni ambalo linapatikana mtu tu anaenda tu kukopa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuwa na madeni sio dhambi, kwa sababu watu wengi waliofanikiwa wanakopa, lakini kuwa na madeni yasiyo na msingi, hiyo ni kosa. Kwa hiyo mimi ningependa kuongea madeni yasiyo na msingi tunayaepuka vipi. So tukianza, ili usiwe na madeni, kwa sababu kuwa na madeni mengi unakaribia umaskini. Kwa hiyo nianze kwa tunawezaje kuepuka tusiwe na madeni mengi. So njia ya kwanza, unatakiwa utengeneze bajeti yako, bajeti yako inayoeleweka. Yaani unatakiwa uweke bajeti yako very clear. Mimi napata kitu fulani, nakula kiasi fulani, natumia usafiri kiasi fulani, ya ziada kiasi fulani, au vacation au kupumzika ni kiasi fulani. Kwa hiyo kuwa na bajeti yako, na hiyo bajeti yako inatakiwa iendane na kipato chako. Huwezi ukawa na bajeti milioni 10 na wewe unapokea milioni 1. Kwa hiyo baada ya kuorodhesha madeni yako yote, sasa tunatumia njia ambayo aligundua mtu mmoja anaitwa Snowball. Snowball alituambia unatakiwa kupanga madeni yako kulingana na ukubwa, kiasi, umuhimu na uharaka. Yaani katika hayo madeni uliyokuwa nayo sasa hivi, yapange kwamba hili hapa ni kubwa sana, hili hapa ananisumbua sana. Lakini yapange kulingana na kiasi. Hili hapa ni kiasi fulani na hili hapa ni kiasi fulani. Lakini lipange kulingana na umuhimu. Hili hapa ni lazima nililipe sasa hivi, kwa sababu nisipolilipa sasa hivi nyumba yangu wataichukua. Lakini lazima upange pia kulingana na uharaka. Kwa hiyo tukiweza kufanya hivyo, hizo step mbili, tutakuwa tunakaribia kuondoa madeni. Lakini kitu kingine, unatakiwa upunguze marafiki au watu wanaokufanya utumie tu pesa. Sasa hivi unaweza ukawa hauoni, lakini ukikaa chini utaanza kugundua kuna watu fulani ukiwa nao watakufanya tu utumie hiyo pesa yako uliyokuwa nayo. Mfano, kuna watu ambao ikifika tu mwisho wa mwezi watakupigia simu kama mnafanya wote kazi, watakwambia wewe, twende wapi, tuonane kitambaa cheupe, tuonane wapi, twende tukafanye shopping. Kwa hiyo unatakiwa upunguze hawa watu, punguza marafiki au watu wote wanaokufanya utumie pesa vibaya. Lakini kitu kingine, kama una madeni, waambie ukweli watu wanaokudai. Huyu anakudai, huyu anakudai, huyu anakudai. Mfate mtu mwambie kwamba unanidai deni lako hivi, na approach yangu mimi ya kukulipa nitakulipa hivi. Usiwe muongo, kwa sababu unapokuwa muongo kwa yule mtu ambaye unamdai, basi utashindwa kumshawishi. Yaani tunarudi kule kule sasa, utakuwa umefeli kwenye ushawishi, na kitachotokea baada ya hapo ni kile ambacho unakitaka kutoka kwake hautokipata. Kwa hiyo nimefupisha sana kwenye hii hoja ya madeni, kwa sababu kwenye madeni tunaweza tukafufua vitu vingi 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 vingi. Lakini tuseme madeni ambayo hayana umuhimu yanaweza kukopeka endapo tutakuwa tuna mipango sahihi, tuna budget sahihi, na maanisha tukaweza kuyajua madeni gani ambayo tunayo na lipi linatakiwa litoke na lipi linatakiwa la uharaka, lakini tukapunguza wale watu wanaotu influence tutumie pesa vibaya. Lakini mwisho tukiwa wakweli kwa wale watu wanaotudai na wale watu ambao wengine hawatudai lakini wanaweza kutusaidia,